Habari mwanamichezo na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa soka. Hapa ni Yoven TV, unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za ukweli za kimichezo za hapa hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Wewe ni wa thamani na wewe ni wa muhimu zaidi. Kaa karibu na chaneli hii, uwe karibu na ulimwengu wa soka, uwe karibu na dunia ya michezo. Leo hii naenda kukuhabarisha juu ya Khalid Aucho, profesa huyu ama daktari wa mpira ambaye anahusishwa na kurudi tena Young Africans. Na kubwa zaidi ni kwamba mabosi wa Young Africans wamelipitisha swala hili la kumrudisha tena Khalid Aucho. Hii ni baada ya kuzingatia matakwa yake ambayo alikuwa akihitaji. Khalid Aucho kuondoka Young Africans ni kwa sababu ya mpishano wa kimaslahi, na hivyo alikuwa akihitaji mkataba wa zaidi ya miaka miwili, na hivyo pia alikuwa akihitaji nyongeza ya mshahara pamoja na bonus. Na hivyo basi Young Africans mwanzoni waliweza kukataa na hatimaye Khalid Aucho hakuweza tena kuongeza mkataba mwingine na yeye kutimka ndani ya Young Africans. Lakini kutokana na hali ilivyo hivi sasa na pressure ya mashabiki juu ya Khalid Aucho ni kwamba mashabiki wengi wamejia juu sana Young Africans kutokana na masakata ya hapa na pale, haswa sakata la tofali la ubingwa na hili swala la Khalid Aucho. Mashabiki wengi wanahoji, je, hili swala la Khalid Aucho, kwa nini Young Africans hawajampa mkataba ambao alikuwa akiuhitaji? Kwani Khalid Aucho si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri na amecheza Young Africans kwa mafanikio makubwa na ni muhimili mkubwa wa Young Africans. Amekuwa akionekana kama mchezaji muhimu sana ndani ya Yanga, na mashabiki si mara moja si mara mbili wamemchangia Khalid Aucho kuonyesha kuwa mchango wake wanaothamini ndani ya Young Africans. Kwa hiyo Khalid Aucho alipokea kitita cha fedha kutoka kwa mashabiki wa Young Africans kama moyo wa kumchangia mchezaji huyu, na hivyo basi Yanga walikuwa wakimhitaji zaidi Khalid Aucho hususan katika sekta hiyo ama katika idara hiyo ya kiungo mkabaji. Na hivyo basi mashabiki bado wanapiga presha kubwa sana kutokana na usajili wa Moussa Balla Conte ambaye amesajiliwa kutoka klabu ya CS Sfaxien ya huko Tunisia na kuja ndani ya Young Africans. Moussa Balla Conte bado hajakaa kwenye mfumo wa Young Africans. Toka asajiliwe kiwango chake bado hakijawaridhisha sana mashabiki wa Yanga, na hivyo basi katika harakati za kuhakikisha kuwa timu Young Africans inakuwa sawa, mabosi wamewasiliana tena na Khalid Aucho. Khalid Aucho ikumbuke kwa sasa hivi ameelekea Singida Black Stars, lakini ukaribu walionao Young Africans na Singida Black Stars huwa ni ukaribu mzuri, na mara nyingi utamaduni wa kupeana wachezaji na hata makocha Young Africans na Singida Black Stars upo. Kwa hiyo kwa sasa mabosi wa Young Africans wapo katika mchakato wa kumrejesha tena Khalid Aucho kuja kukipiga ndani ya Young Africans, kwani taratibu zishaanza kufuatwa na Khalid Aucho huenda akachomolewa kutoka Singida Black Stars na kuletwa tena Young Africans kwa mkataba wa kununuliwa ama kwa mkopo, kati ya hivyo vitu viwili. Ila tetesi kubwa ni kwamba huenda Khalid Aucho akaja ndani Young Africans kwa mkopo, kwani huko Singida Black Stars yuko kwa mkataba wa miaka miwili na ameweza kutimkia huko kwa mkataba wa miaka hiyo miwili na Singida Black Stars. Kwa hiyo katika hilo swala Young Africans wanaangalia utaratibu ama namna waweze kumrudisha Khalid Aucho, kwani Young Africans kwa sasa wapo katika maandalizi makubwa. Wanajiandaa na michuano ya hapa ya ndani ya NBC Premier League pamoja na CRDB Federation na hata ngao ya jamii ambayo itaanza hivi karibuni ama itapigwa hivi karibuni baada ya kubadilishwa kwa mfumo, na sasa rasmi kutakuwa na mfumo wa mechi moja na Young Africans watacheza dhidi ya Simba ambao walikuwa ni washindi wa pili kwenye ligi na Young Africans akichukua ubingwa. Kwa hiyo Young Africans bado wanahitaji watu sahihi katika maeneo hayo ili kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri zaidi ya misimu iliyopita. Na kiu kubwa Young Africans ni kuhakikisha kuwa katika michuano ya kimataifa wanafanya vizuri zaidi ama wanaonyesha kiwango kizuri na kuhakikisha kuwa wanafika mbali katika CAF Champions League. Na hivyo basi kumbukwe msimu uliopita Young Africans waliweza kuishia katika hatua ya makundi. Hii ni baada ya MC Alger kuwa kazi ya Young Africans kushika nafasi ya pili, ambayo MC Alger waliweza kushika nafasi hiyo na kufuzu wao na Al Hilal Omdurman, na hivyo basi Young Africans akaweza kuishia katika hatua hiyo ya makundi kwa kukosa ushindi mechi ya mwisho na kutoka suluhu ya bila kufungana na MC Alger. Kwa hiyo Young Africans waliweza kuishia katika hatua hiyo. Hii tu ni baada ya msimu mmoja nyuma kuishia kwenye robo fainali, na hivyo Young Africans ikaonekana kuwa ameshuka kidogo kutoka robo fainali na kuishia tena kwenye makundi. Kwa hiyo sasa hivi plan kubwa ama mipango mikubwa ni kuhakikisha kuwa Young Africans wanafanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Na katika swala la mchezaji Clement Mzize kwamba Young Africans tayari wameshambakisha Clement Mzize na atakuwa akipokea mshahara wa pesa ndefu kati ya milioni 40 hadi milioni 45 na kumfanya kuwa mchezaji ambaye naye atakuwa akilipwa pesa nyingi sana ndani ya Young Africans, na ameweza pia kuongeza mkataba na Young Africans, na hivyo basi mkataba wake hautoishia tu 2027 kama awali, bali utaishia 2028 baada ya yeye kuongeza mkataba mwaka mmoja zaidi kuendelea kukipiga ndani ya Young Africans wananchi hao. Ikumbukwe Clement Mzize alikuwa na ofa nyingi sana za kucheza nje ya nchi, hususan katika medani za Uarabuni huko Afrika na hata nje ya Afrika kama Qatar na huko Tunisia na Morocco. Lakini Young Africans wameweza kupambana na kuhakikisha kuwa Clement Mzize kama mchezaji muhimu ndani ya Young Africans anabaki na kuendelea kukipiga ndani ya wananchi Yanga. Kwa hiyo swala la kumbakisha Clement Mzize lote ama yote ni kuhakikisha kuwa wanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani ya nchi na hata nje ya nchi, kwani Young Africans wapo katika kujenga timu ambayo itakuwa ni tishio zaidi barani Afrika na hata duniani kwa ujumla. Ikumbukwe ndani ya nchi Simba Sports Club, mahasimu wakubwa hawa Young Africans, wameweza kutweta ama kupoteza mara 4 mfululizo katika michuano mbalimbali dhidi ya Young Africans. Hii tu ni ubora wa Young Africans na si chochote, kwani Young Africans wana ubora wa hali ya juu sana na kikosi walichonacho hakika ni kikosi bora na muda wote kinawaza mafanikio tu. Kwa hiyo Young Africans ndani ya Tanzania wameweza kunyanyasa ndani na hata nje ya Tanzania, japokuwa katika medani ya kimataifa bado hajanyanyasa zaidi ama hajaonesha ule umwamba zaidi, ambapo katika medani hiyo Young Africans anashika nafasi ya 12 huku mpinzani wake Simba Sports Club akishika nafasi ya 5 ambayo ni nafasi adhimu ama nafasi bora zaidi kwa Afrika, ambapo Simba Sports Club anashika nafasi ya 5 ndani ya Afrika na Young Africans anashika nafasi ya 12 ndani ya Africans, ndani ya Afrika. Na hivyo basi Young Africans kubwa ama kiu yao kubwa ni kuhakikisha kuwa wanaendelea ama wanafanya vizuri zaidi kwenye medani ya kimataifa, na kulitambua hilo ama kuonyesha hilo kwamba wako serious ama wako makini, ni wameshaanza kubakisha wachezaji nyota na kuleta wachezaji wengine nyota zaidi ili waweze kufanya makubwa zaidi katika ligi hii ya ndani na nje. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na soka la Tanzania, soka la Afrika na dunia kwa ujumla. Hii ni Yoven TV. Usisahau kuwa karibu na ulimwengu wa soka. Usisahau kuwa Karibu na ulimwengu wa michezo. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa muhimu zaidi. Hapa ni Yoven TV, channel yako bora kabisa ya michezo.